Kenya, vijana wa Kenya, kijana wa Kenya ambaye unadhani una njoo kwanza. Kijana yoyote wa Kenya ambaye unadhani unaweza ukawa una fedha kama mimi, jitokeze nikuone. Mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Nina uwezo wa kukulea wewe, familia yako na ndugu zako wote. Si tunaelewana? Lakini pia nina uwezo wewe ukawa unanichukia alafu unakuta demu wako ananiweka status. Utaniambia nini? Hebu njoo. Umeona huu msafara huu? Yaani unanimind hapo unakuta demu wako ndo ananiaminia kinoma noma. Utafanya nini sasa? Sisi ndo viongozi wa chama na serikali. Si kama una njoo. Umeona bebe hizi? Watoto sio wanyonge. Umeona huu msafara? Lakini sheria ni ile ile, tunakupa nyama bure, tunakupa nyama bure, tunakupa bia bure, ila ukilewa tunakupima ukimwi. Si umeelewa? Oya wanangu, mkilewa tumeelewana, tunapima nini? Tukilewa ukiamka unakutana na majibu pembeni. Sasa usianze kutuuliza ni nani kakupima. Stop engine. Msafara huo na tunaondoka hivyo. Na ndo hamna cha kutuambia, una hela kaa nyumbani. Huu msafara sio kwa ajili ya watu ambao wana magari afu hawana mafuta. Huu ni vijana ambao wamejipata. Ukimwona kijana yoyote kwenye huu msafara, jua ana maisha. Takataka haziwezi kukaa na Konde Boy, unataka useme jambo?
La kusema jambo, karibuni. Huyu ndo tajiri mkubwa Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi kutokea Mbeya.
Mtoto mdogo.
Na nyie vijana wa Dar, jiandaeni sana, jiandaeni sana kakangu aende kutafuta arudi.
Tumekulia kwenye makokoa. Sio wadaa tu na Wakenya.
Na Wakenya tena nyinyi ndo mnatusumbua sana.
Waambie sisi blaza tumempa baraka na anatumotivate.
Na anakuja huko kamsuni, anakuja kutafuta hela kwenu huko huko Kenya.
Watoto wadogo hao. Oya, waambie watoto wadogo Konde Boy. Vimba. Vimba Konde Boy. Waambie sisi tumeng'arisha msafara na maua. Mambo ya kiona toka Chunya hizo.
Ila chifu ndo anasumbua. Chifu.